Okay, sasa hivi tunaingia kama makamu mkuu wa shule ambaye yeye ID yake ni namba 2. Kwa hiyo hapa nabadilisha, naweka namba 2. Password yake ni jina lake la pili kwa herufi kubwa Mkagonza na enter. Basi nikisha enter, hii ndio dashboard yetu. Na yeye kama kawaida ana settings pamoja na registration. Kwa hiyo na yeye pia anaruhusiwa kufanya registration ya wanafunzi kwa kusaidiana na makamu na mkuu wa shule, na yeye ni makamu wake. Basi tukienda kwenye settings zake, yeye kama makamu mkuu wa shule, yeye anakuja kucheza na wanafunzi. Yeye pia anaruhusiwa kuchange status za wanafunzi pamoja na walimu. Yeye ni kwa ajili ya kuchange status za wanafunzi tu, za walimu anachange mkuu wa shule. Halafu hapa tunaona kwamba kuna change student class, ambapo hapa ndo anafanya kwa promote. Kama mwanafunzi labda alikuwa yuko form 2 anataka kumrudisha form 3, hii ndo hapa manually, na hii ni automatic ambayo inafanywa na system, lakini kwa sasa hivi bado haijaisha. Hapa ni sehemu ya enrollment, ambapo sasa hapa yeye kama makamu mkuu wa shule ndiye anayeamua kwamba wanafunzi gani waende stream gani, wala wanafunzi gani waende katika mkondo gani. Hapa ni ku enroll na hapa ni ku enroll, kama labda mwanafunzi alikuwa amempangia mkondo alafu anataka kumuondoa. Kwa hiyo tunaenda ku enroll wanafunzi hapa. Kama kawaida tuna choose level. Page inacheza cheza, kwa hiyo kila ikirodi lazima uscroll. O level. Baada ya hapo tunachagua class. Wanafunzi wetu wako form 3. Form 3 tunataka tuamue ni wapi wa kupeleka arts, wapi wa business, wapi wa science. Kwa hiyo nitachoose randomly. Wa arts kwa sababu jumla na wanafunzi 20, nitachukua wa arts 8 na wengine 8, afu wengine nitachukua 4. Wa arts na labda na hapa na specify kwamba waende labda stream gani. Kwa hiyo wa arts nitapeleka form 3A, alafu wa science na business na wenyewe nitaweka ndani ya stream moja. Kwa hiyo hao nitaweka form 3A. Baada ya hapo majina ya wale wanafunzi wote waliosajiliwa yanakuja hapa. Kwa hiyo mimi nitachoose randomly wanafunzi wangu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, huyu wa 8 na wa enroll. Kwa hiyo hawa manake watakuwa form 3 arts ndani ya stream ya form 3A. Kwa hiyo na wa enroll. Kwa hiyo only students enrolled, tumesha enroll wanafunzi 8. Alafu pia naendelea ku enroll. Nasema wenyewe ambao wako form 3 au wanapeleka business, watu nimemaliza. Wanapeleka business, alafu au wengine nitawapeleka B. Business nitachukua wanafunzi 4 na wale wa sayansi watabaki 8. Haya, au nitachukua 5. Basi kwa hiyo sasa hivi sio 20 tena, sasa hivi wamebaki wale wengine ambao wajawa enrolled. Kwa hiyo hapa manake tuna wanafunzi 12, nitachukua 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, labda 8. Hawa wa business nimepanga ni wanafunzi 4, kwa hiyo nitachukua wanafunzi 4 tu, 2, 3, 4, ninatoa 4 tu, 4. Kwa hiyo kwenye 8 na 4 12, sasa hivi wamebaki wanafunzi 8 ambao hawajawa enrolled form 3. Kwa hiyo waliobaki ni wa sayansi, na wenyewe nitaweka kwenye B, watachanganyikana na wa biashara humo. Kwa hiyo waliobaki ni 8 ambao ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hawa nawapeleka sayansi. Kwa hiyo sasa hivi tukirudi kwenye peji yetu ya matokeo ni kwamba sasa hivi yale masomo tunaweza kuyaona, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wameshajulikana ambao wanasoma sayansi ni wapi, wanaosoma arts ni wapi.
Na wa biashara ni wapi. Kwa hiyo sasa hivi makamu mkuu wa shule yeye kamaliza kazi yake nyepesi sana ya kupanga wanafunzi, mwanafunzi gani aende wapi. Hapa ni ku enroll kama labda kuna mwanafunzi alimpeleka katika stream ambayo hakustahili kwenda. Kwa hiyo hapa atachagua darasa, wako form 3, form 3 basi labda kama kuna mbali wapeleka arts lakini hakupaswa kwenda kule, labda tunachukua labda sayansi stream, wa sayansi wote walienda B. Kwenye A hamna wanafunzi wa sayansi. Majina yanakuja ambao tulipopeleka sayansi. Kwa hiyo hapa kama kuna mmoja labda tuseme Amina Rashidi, tunamtoa labda tunamrudisha biashara. Kwa hiyo hapa kwenye sayansi sasa hivi watabaki 7, alafu huku watakuwa 5. Kwa hiyo hapa nikiamua enroll anabaki enrolled, anabaki kama yeye, lakini naweza nikamtransfer moja kwa moja bila kusema kwamba nimtoe kwenye enrollment. Nasema kwamba transfer to another bias or stream. Kwa hiyo sasa hivi nikirudi, kwa hiyo tuna transfer to. Alikuwa form 3 kule kule, tumemtoa sayansi, ndio maana sasa hivi sayansi hapa haionekani. Kwa hiyo hatuwezi kumtoa sayansi tukamrudisha sayansi. Tumemtoa sayansi ambapo alikuwa 8, tunampeleka kwenye business ambapo wako 4 ili na yeye awe 5. Kwa hiyo tunampeleka business na business tunajua kwamba wako kwenye B. Basi mpaka sasa hivi makamu mkuu wa shule atakuwa amemaliza hiyo kazi yake ya kufanya enrollment ya wanafunzi. Kwa hiyo hapa tunarudi kwenye dashboard. Yeye kwenye dashboard sasa hivi tukienda kwenye matokeo ni kwamba sasa hivi masomo yanaweza kaonekana. Tukisema upload au tukisema download ni kwamba tukichagua O level form 3, mwaka sasa hivi umeshakuja kwamba ni mwaka 2014 ndio matokeo wanafunzi ambao wamekuwa enrolled 2014. Hapa tukisema angalia matokeo ya darasa zima ni kwamba yatakuwa ni matokeo ambayo hamna marks, labda midterm 1 na terminal. Sasa baada ya hapo ana view. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa wamejitokeza kama tunavyoona hapa, lakini hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye ameshajaziwa. Kina Naomi wote, Irene, Janeti wote tunawaona hapa. Hii ndio inakuwa ndio ripoti ya darasa zima. Kwa hiyo kama hapo ukisha scroll huku, kama labda uone kadri unavyokuwa unatembea hapo na kuonaona kwamba sasa hivi huku inakuonyesha ni jina gani, lakini pia kule kwa juu inakuonyesha kwamba upo ndani ya kolamu gani kadiri unavyokuwa unatembea. Basi mpaka hapo tutakuwa tumeshaelewana, tumemaliza settings zote. Kwa hapa kikubwa tunachofanya tuone ni jinsi gani ya kuweka matokeo ya wanafunzi. Basi hatua inayofuata ni jinsi ya kuweka matokeo ya wanafunzi.